Na leo tunayo furaha kubwa sana kuwa tunauzindua msimu wa sita tangu kuanzishwa kwa tuzo hizi. Tuzo hizi zinalenga kutuza ubora kwa watoaji huduma na bidhaa mbalimbali katika sekta kadha wa kadha hapa nchini na nje ya nchi kupitia kura za wateja ambazo huwa tunazikusanya kwa kupitia nguvu ya tovuti, yani online, kwenye website ambayo huwa tunaitoa. Tunaamini kabisa kuwepo kwa tuzo hizi zinaleta chachu kwenye uchumi, kwa kuwa tuzo zinaongeza ushindani kwenye soko la bidhaa, lakini pia kwenye huduma. Kwa haya makampuni ambayo yanashiriki katika tuzo yanakuwa yakiongeza ubunifu kila siku ili kuhakikisha kwamba yanalishika soko. Kwa hiyo kuwepo kwa tuzo kama hizi ni kitu cha muhimu sana tunachokiona kwamba kinaendelea au kitaendelea kuleta chachu ya kuongezeka kwa uchumi, kwa kuwa ubunifu unapoongezeka ndipo biashara zinapotanuka na huduma pia inapoongezeka ubora, mteja ananufaika. Tangu mwaka 2021 Consumer Choice Awards ilipobadilisha jina na kuitwa Consumer Choice Awards Africa, kuanzia huo mwaka tulikuwa tukipata washiriki kutoka Kenya, South Africa, Nigeria. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni platform ambayo inakutanisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali. Lakini jambo ambalo tunalifurahia sana kwamba wakati tunakuja 2019 eneo la tuzo lilikuwa limelala, lakini leo tunashukuru, tunafurahi, tunaona kwamba tuzo zimeamka, kwa sababu tuzo inaongeza motisha. Tunaitamani na kuiomba serikali iangalie sana kuhusu swala la kuweka moderator wa tuzo. Tunaiomba serikali iangalie sana, kwa sababu pia unapokuwa umeanzisha kitu ambacho hakipo, umesolve a problem in the society, lakini kunapokuwa kuna watu wanaanzisha kitu kile kile ambacho kinafanana na wewe, inakuwa kama inaua motisha ya kile ambacho umekianzisha. Ila Consumer Choice Awards ni kubwa leo kwa sababu mimi 2019 niliumiza kichwa na kuona kitu gani hakipo nikilete, ikawa ni kama solution ambayo iko sokoni. Tunapozindua msimu wa sita leo, mchakato utakaofuata ni kutafuta washiriki ambao kama kawaida tutaanza kupokea maoni ya washiriki katika vipengele mbalimbali ambavyo tutavitangaza kuanzia tarehe 14 mwezi huu, tarehe 18 mwezi huu kumradhi. Tutatangaza vipengele na umma utatangaziwa na kupewa nafasi ya kuingia na kupendekeza washiriki katika hivyo vipengele, na mchakato wetu hatukurupuki. Kwa hiyo majina yatakuja, kamati za ndani zitakaa, zitapembua kulingana na vigezo ambavyo vipo ndani ya hizo category, yani vipengele, kuhakikisha kwamba wanaotangazwa kushiriki mwaka huu kweli wanastahili kushiriki katika tuzo hizo, ili umma unapoenda kupiga kura, anapopatikana mshindi anatangazwa Consumer Choice, kweli ni Consumer Choice. Kwa hiyo zoezi hilo litachukua muda wa miezi mitatu takriban minne, na mwezi wa 9 tutarudi kutangaza majina ya washiriki kwenye umma, na mwezi wa 10 zoezi la kupiga kura litafunguliwa rasmi.